Well, hii ni very sad story kutokea kwa rapper Pop Smoke ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. By the way, mafanikio ya muziki wa Pop Smoke yameanza kuonekana kipindi ambapo yeye hayupo duniani na sisi. Sasa hizi ni ripoti mpya kutokea platform za kustreamu muziki. Sasa hii ni ripoti mpya kabisa ambayo inaonyesha album ya Pop Smoke ambayo inaitwa Shoot for the Stars and Aim for the Moon, ambayo iliachiwa kipindi ambapo Pop Smoke tayari amefariki. Imevunja rekodi na kuingia kwenye rekodi za album ambazo zimesikilizwa zaidi kwenye miaka 2000. Umeona eh? Yaani kuanzia miaka 2000 na kitu kuja juu huku. Ina maana tunatoa kwenye miaka 1900 na kitu, kuanzia kwenye 2000 na kitu kuja juu ni album ambayo imesikilizwa zaidi, umeona? Kwa sababu ina wasikilizaji ama streams bilioni 7. Hii tunaiweka kwenye most streamed album, album iliyosikilizwa zaidi kwa miaka 2000. So Pop Smoke sasa hivi ndo kinara wa kushikilia namba, lakini haya mafanikio yote yameweza kuja kipindi ambapo hatunaye tena duniani. Kwa hiyo haya mafanikio wanaoenjoy zaidi ni management ambayo ilikuwa inamshikilia Pop Smoke kwenye muziki wake, lakini pia nadhani familia itakuwa ina enjoy muziki wake. Pop Smoke alikuwa akifanya rap music, lakini alibase kwenye drills, UK drills ile, na alikuja na upekee wake wa kitofauti sana kwenye muziki, kwa sababu ile bass lilikuwa linatengeneza muziki mzuri sana. By the way, Pop Smoke mpaka sasa hivi ameacha hit song nyingi na pamoja na album pia, na hii ambayo nimekuzungumzia ni album ambayo imefanya vizuri, imesikilizwa zaidi katika platform tofauti tofauti kama vile Spotify, Tidal na vitu kama hivyo hapo. So baadhi ya ngoma ambazo Pop Smoke aliziacha na ni hit song sana, watu walianza kuifahamu zaidi ngoma ya Dior ambayo watu wengi waliweza kuisikiliza especially kwenye upande wa Afrika, iliweza kumtambulisha vizuri Pop Smoke, lakini pia ngoma kama Welcome to the Party, ngoma kama For the Night, ngoma kama Hello, Mood Swing, Aim for the Moon, What You Know About Love, War, Gatti na Invisible, Get Back. Hizo ni nyimbo ambazo zilimfanya Pop Smoke aweze kufahamika zaidi. So mpaka sasa hivi tuseme rest in peace Pop Smoke, lakini nyimbo zake bado tunazo, kwa hiyo tunaendelea kumkumbuka kwa kile kitu ambacho alikiacha. Hii ndo faida ya kuwa na mtu ambaye anafanya entertainment na anafanya muziki. So familia mpaka sasa hivi ni kama bado nahisi wapo na Pop Smoke kwa sababu wanasikiliza, lakini pia mafanikio ndo kama haya yanajionyesha kwamba watu walikuwa wanamkubali kinoma noma Pop Smoke. Lakini sad story ni kwamba Pop Smoke alifariki akiwa na umri mdogo sana, yani hata familia ilikuwa haijaanza bado kufikiria kwamba tunaweza kumpoteza kijana wetu kwa kipindi kama hichi hapa. Hakufikisha hata miaka 21, imagine. So ni taarifa za kusikitisha, lakini Mungu anachokipanga ndio kinachotokea. So rest in peace God Pop Smoke, na hizo ni habari mpya kabisa kutokea kwenye muziki wa Pop Smoke. Mimi ni Lil CK, hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment Bongo Plus TV pale Instagram Bongo Plus TV, personal natumia Lil CK papi wa moto kabisa. Ukinifollow pia utakuwa umetisha kinoma noma. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.